Kikosi cha Harambee Stars ambacho kitakuwa kinacheza katika FIFA World Cup kimetoka, lakini jina la Austine Odhiambo limekosekana kwenye listi. Nikajaribu, unajua Austine alitusaidia sana kufunga mabao ya mawili ya kwanza tukicheza CHAN. Hivyo alionyesha mchezo mzuri sana, hata Wakenya walimpenda, hata kuna wanawake wengi ambao walikuwa wanamtamani kwa sababu ya mchezo wake mzuri. Baadaye Austine Odhiambo hakuonekana kwenye listi ya kikosi ambacho kingecheza na Madagascar. Kasemekana ya kwamba alimisbehave kulingana na watu ambao walikuwa na yeye kwenye uwanja, au ni hata players. Sema ya kwamba Austine Odhiambo kipindi alipewa pesa, wakati mwingine hakuwa anaingia mazoezini, alikuwa anakuja, alikuwa anaingia lakini alikuja akichelewa. Kasemekana ya kwamba alikuwa na ego sana, kitu ambacho kimemfanya Benni McCarthy, kocha mkuu wa Harambee Stars, kumtema nje ya kikosi, na nafasi yake imechukuliwa na jamaa anaitwa Duke Abuya. Duke Abuya ni mchezaji, ni kiungo wa kati ambaye anachezea Yanga FC ya Tanzania. Kwa hivyo hiyo ndio sababu ambayo imemfanya Benni McCarthy kutomuweka Austine Odhiambo kwenye kikosi, kwa sababu Austine Odhiambo ako na ego, yaani ile ya kuona unajifanya ya kwamba you know than others. Yeye alikuwa anajionyesha ya kwamba yeye ni mchezaji bora, hakuna mwingine kama yeye, hata kama hakuna kitu ambacho kinaweza fanyika atolewe ama atemwe nje ya kikosi, lakini baadaye Benni McCarthy amemuondoa. Kwa hivyo Austine Odhiambo atakuwa kwenye kikosi ambacho kitacheza kwenye FIFA World Cup. Naitwa Maskini Msomi na hii ni Maskini Msomi TV.